Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie jirani yako karibu kwenye ibada ya siku ya leo. Mwambie kwa mara nyingine karibu kwenye ibada ya siku hii ya leo. Sijasikia ukimkaribisha. Mwambie karibu kwenye ibada ya siku hii ya leo. Mungu Yehova yu katikati yetu. Amen. Nitafundisha kwa habari ya kamba za mauti. Mwambie jirani yako kamba za mauti. Kamba za mauti ni kitu gani? Kamba za mauti ni nini? Tufungue kwa pamoja kutoka kile kitabu cha Zaburi ya 18 mstari wa 4 mpaka wa 6. Kitabu kile cha Zaburi sura ya 18 mstari wa 4 mpaka ule wa 6 imeandikwa: kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Mstari ule wa 6, katika shida yangu nalimwita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu. Akasikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Niseme maneno machache kupitia maandiko haya. Mstari ule wa 4, neno la Mungu linasema, kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Kumbe kamba za mauti zinapomzunguka mtu yapo mafuriko, lakini neno la Mungu linasema mafuriko ya uovu yakamtia hofu. Lakini pili, kamba za kuzimu zikamzunguka, mitego ya mauti ikamkabili. Tumeona kamba za mauti zimemzunguka, ndipo mafuriko ya uovu yakamtia hofu. Lakini pili, kamba za kuzimu nazo zimemzunguka, ndipo mitego ya mauti ikamkabili. Ila ule mstari wa 6 anasema hivi, katika shida yangu nalimwita Bwana. Shida ipi hiyo? Ya kamba za mauti kumzunguka na mafuriko yakamtia hofu. Ni shida ipi hiyo? Kamba za kuzimu kumzunguka na mitego ya mauti kumkabili. Lakini anasema katika shida yangu nalimuita Bwana, sio shangazi. Katika shida yangu nalimuita Bwana, sio mchungaji. Bwana anasema katika shida yangu nalimuita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu. Akapeleka malalamiko kwa Mungu wake, ndipo akasikia sauti yangu hekaluni mwake. Biblia inasema akasikia sauti yangu hekaluni mwake. Sasa niseme kitu hapo. Huyu ni nani anayesema katika shida yangu nalimuita Bwana? Watu wa Mungu, ni nani huyu anayesema katika shida yangu nalimuita Bwana? Daudi. Anasema nikamlalamikia Mungu wangu. Biblia inasema akasikia sauti yangu hekaluni mwake. Sasa pana kitu cha kujifunza hili eneo. Alipokuwa na shida hakumuita mchungaji. Alipokuwa na shida hakumuita baba mdogo. Alipokuwa na shida hakumuita shehe, imamu, wala padi, wala askofu, wala nabii, wala mtume. Alipokuwa na shida anasema nalimuita Bwana, ndipo akaisikia sauti yangu hekaluni mwake. Bwana kwa maana ya Mungu Yehova aliisikia sauti ya Daudi hekaluni mwake. Hakuwa shamba, hakuwa kazini, hakuwa kwenye biashara, alikuwa hekaluni mwake.
Pana kitu cha kujifunza ili eneo. Unaweza ukamuita mwanadamu, anaweza akawa yuko bafuni anaoga. Alipoitwa Bwana alikuwa hekaluni, hekaluni mwake, akaisikia ile sauti ya kuitwa kwake. Sasa nini cha kujifunza? Kumbe unapopitia kwenye matatizo, unapopitia kwenye tabu ama kwenye shida mbalimbali, cha kwanza unachopaswa kufanya katika kuita kwako, anayeita maana yake anahitaji msaada. Anayeita anahitaji kusaidiwa. Kuna mahala amekwama, kuna mahala amezuiliwa, kuna mahala ameshindwa kusonga mbele. Anapoita anahitaji msaada wa kumtoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Anahitaji msaada wa kumtoa mahala fulani kwenda mahala fulani. Kwa hiyo anapoita maana yake ana shida. Anasema katika shida yangu nalimuita Bwana. Alimuita Bwana, naye Bwana akaisikia sauti ya aliyemuita akiwa hekaluni mwake, sio akiwa sokoni. Unaweza kumuita shangazi akusaidie kwenye shida uliyokuwa nayo. Shangazi yuko shamba, shangazi yuko kwenye biashara yake, shangazi yuko kazini kwake, shangazi yuko kwenye mihangaiko yake. Lakini unapomuita Bwana atakusikia, kwa kuwa yuko hekaluni mwake, kwa kuwa yuko kwenye kile kiti chake cha enzi. Muda wote sikio lake ni kwa ajili ya kusikiliza sauti za wale wamuitao. Muda wote ameketi kwenye kiti chake cha enzi, yuko hekaluni mwake, masikio yake ni kwa ajili ya kusikia ile sauti inayomuita. Na imeandikwa waziwazi kwenye Biblia, kila sauti unayoisikia ina maana yake. Hakuna sauti isiyokuwa na maana yake. Kila sauti unayoisikia ina maana yake. Ni mwanzo tu wa ibada, nilitaka nianze kutoa sauti. Nina kiu ya dafu pale, mtu akanichumie dafu na anakwea na hajawahi kukwea toka azaliwe. Songe mbele kidogo. Kwamba kila sauti unayoisikia ina maana yake, usiidharau. Na imeandikwa waziwazi kwenye Biblia, hakuna sauti isiyokuwa na maana yake. Kwa hiyo na yeye masikio yake yako tayari kusikia sauti hii ni ya nini. Daudi anasema katika shida yangu nalimwita Bwana, lakini sikumuita tu, nikamlalamikia. Nani? Mungu wangu. Nashangaa wewe unaita ambaye hapaswi kuitwa, unamlalamikia ambaye astahili kulalamikiwa. Lakini anasema pamoja na kumuita Bwana alilalamika, nalimlalamikia Mungu wangu. Wewe unakaa unaanza kumlalamikia mwanadamu. Usilale. Sije nikakutolea mfano wewe ili usingizi uweze kukata. Akaendelea kusema akasikia sauti yangu hekaluni mwake. Ukimwita Mungu anaisikia sauti na atajua sauti hii ni ya nini. Akasema kilio changu kikaingia masikioni mwake, kikaingia masikioni mwake. Kumbe unaweza ukalia na kile kilio unacholia kisiingie masikioni mwa yule unayemlilia. Mlilie Bwana, mlalamikie Bwana, atasikia hicho kilio. Ila ukimlalamikia mwanadamu hawezi kusikia kilio chako. Sasa nini cha kujifunza kupitia neno hili? Unapopitia kwenye shida, unapopitia kwenye tabu, unapopitia kwenye matatizo mbalimbali katika safari ya maisha yako hapa duniani, kwa wewe uliyepata neema, neema ya Kristo Yesu, na neema ya kulisikia neno hili. Unapokuwa katika hiyo hali, unachotakiwa kufanya ukiwa katika shida yoyote, katika tabu yoyote, katika tatizo lolote, unayetakiwa kumwita ni Bwana ambaye ndiye Mungu wako. Utakapolijua hilo, mahala alipo atasikia. Unaweza ukaniita mchungaji na nisikusikie, lakini huwezi kumuita Bwana ambaye ni Mungu wako akaacha kukusikia. Amen, amen. Amen, amen. Narudia tena. Unaweza ukamuita mwanadamu asikusikie, ila ukimuita Mungu atakusikia na ataisikia hiyo sauti. Sauti ya mwanangu ni ya nini? Nimesema hakuna sauti isiyokuwa na maana yake. Na nitakushangaa kama unamuona mtu anatembea alafu unamuita mdogo, alafu ile sauti ya kumuita inakuwa haina maana, utakuwa ni mtu wa ajabu. Lakini anayetembea akiwa kwenye safari yake ukamuita fulani, tendo la kumuita moja kwa moja, sauti ile ina maana kuna shida fulani, kuna msaada fulani, kuna jambo fulani. Kama si kutoka kwake, aidha kutoka kwako. Kuna kitu cha kutoka kwako ama kwake, unamuita. Huwezi ukamuita mtu tu kama hauna sababu. Kwa hiyo nitakushangaa umekaa tu, hauna uhitaji wa aina yoyote ile, unaita Bwana, Bwana, kitakuwa ni kitu cha ajabu. Atakaposikia atakwambia unaniitia nini? Huna cha kumwambia, huna cha kumweleza. Hilo ni tatizo. Lakini unapoita una sababu, kuna kusudi liko ndani yako lilosababisha uite. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima uwe na sababu. Nitakushangaa we ambaye utakuwa unamuita alafu hauna cha kumweleza. Lakini Daudi katika shida yake alimuita Bwana, na anasema akaisikia sauti yake hekaluni. Jifunze katika hilo. Mahala unapopita unapaona ni pagumu kiasi gani. Unaweza ukamuita mwanadamu na akashindwa kukusaidia lile eneo. Ukamuita Mungu akakusaidia lile eneo, akasikia hekaluni mwake kuita kwako, akakusaidia kutoka mahala pale ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema kamba za mauti zilinizunguka na mafuriko ya uovu yakanikabili, yakamtia hofu. Kumbe zipo kamba za mauti ambazo zinaweza zikatumika kumzunguka mtu, na kama zinaweza kutumika kumzunguka mtu, kamba hiyo hiyo ya mauti ina uwezo wa kuzunguka familia yako, ina uwezo wa kuzunguka chochote kile kinachohusu kazi ya mikono yako. Inaweza ikazungukwa na kamba ya mauti. Ikiwa imeweza kumzunguka mtu, basi hata biashara, chochote kile chaweza kuzungukwa na hiyo kamba ya mauti. Lakini anasema mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Hakuna silaha mbaya sana anayoitumia shetani kama hofu. Anakupoteza kwa muda mchache, kwa haraka sana. Hofu, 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 hofu ni silaha hatari sana anayoitumia shetani. Kwa silaha hiyo anajua ni rahisi kwa dakika chache na kupoteza, na misheni yake inafanikiwa. Lakini Daudi akaendelea kusema kamba za kuzimu. Kumbe kuzimu nako kuna kamba. Kwa kamba hizi nazo zilimzunguka, kisha mitego ya mauti ikamkabili baada ya kamba za kuzimu. Tumekuwa tukiomba kila siku kwamba nasimama kinyume na kuzimu ya angani, Nasimama kinyume na kuzimu ya baharini ama chini ya bahari. Nasimama kinyume na kuzimu ya nchi kavu. Si somo langu leo, lakini kuzimu ipo. Siku nikipata kibali nitashare na wewe pamoja kwamba kuzimu ni wapi. Kuzimu ipo, kuzimu ipo, kuzimu ipo, lakini sio eneo langu leo. Sasa anaposema kamba za kuzimu zilinizunguka, kumbe kuzimu nako kuna kamba. Ndipo ile mitego ya mauti ikamkabili. Kumbe kuna mitego ya mauti. Unaweza ukawa unaishi na ukawa umetegewa mitego kwa namna moja ama nyingine. Aliye adui, aliyemtesi, aliyemtaabishaji, asiyeipenda asili yako, asiyeipenda kesho yako, asiyependa maisha yako, asiyependa kukuona una furaha na kicheko, ana uwezo wa kukutengenezea mtego wa mauti na ukakupata kabisa kabisa, mtego wa mauti na ukakupata. Kwa hiyo ipo mitego. Usilisome tu andiko kama vile unavyosoma gazeti ukapitiliza tu mitego ya mauti ikanikabili. Ipo mitego ambayo inaweza ikategwa kwenye maisha yako, ambayo inaweza ikategwa kwenye kesho yako kabisa. Kila unachokifanya kinakufa, kila unachokianza kinakufa. Kumbe kwenye kesho yako tayari walishatega mtego wa mauti. Chochote utakachofanya hakitaendelea, chochote utakachotia mikono yako hakitafanikiwa. Nini? Mauti inahatamia hilo eneo, mauti inahatamia mahali hapo. Ni mtego unao uwezo wa kutegewa kabisa. Lakini pili, tukaona yakiwa yamefanyika hayo yote, nini unapaswa kufanya? Kama ulikuwa ukipata shida unakimbilia kuita mjomba, shangazi, binamu fulani, kuanzia sasa shida inapokupata wa kwanza kuitwa ni Mungu wako, yeye aliyekuumba kwa sura na mfano wake, yeye aliyeweka hiyo roho ambayo ndio wewe mwenyewe ndani ya hilo jengo ambao ndio huo mwili, yeye aliyeiweka pumzi ya uhai ndani yako, yule ndio wa kwanza kumuita. Lakini atakusaidiaje sasa? Kwa kawaida Mungu hawezi kutoka kwenye kiti chake cha enzi na wewe uko Goba hapa unamuita Mungu eti aachie kile kiti chake cha enzi ashuke Goba, aje chumbani kwako, aje sebuleni kwako, aje kwenye nyumba yako, aje kwenye biashara yako, aje kwenye, yani ashuke tu yeye kama yeye aache kile kiti. Ana njia mbalimbali, na ndio maana ana watu wake. Kila unayemuona hapa, Mungu anaye mtu aliyemweka wa kumsaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Unapomuita yeye, unapomuita yeye, unapomuita yeye, atasababisha jambo. Ulikuwa una chakula, una siku tatu hujakula na hauna uhakika wa kupata chakula, lakini ukamuita Mungu kupitia shida yako hiyo ya njaa, akasababisha jambo kupitia kwa jirani, kupitia kwa anayepita njia mahala hapo, ama kwa mtu yoyote yule, akafanya baraka juu yako ya fedha ukanunua chakula, ama ya kupata chakula moja kwa moja. Lakini ulimuita Bwana, akanena na roho ya fulani, akaongea na fulani ndani yake, akampitisha mahala ulipo, akanena na fulani ndani yake, akafanya. Wewe unaweza ukasema amefanya mwanadamu, ila amefanya Mungu kupitia yule aliyetatua ile shida iliyoko ndani yako. Lakini ni Mungu, sio mwanadamu. Unayepaswa kumuita ni Mungu, ndipo yeye atakapowatumia watu wake kuitatua shida uliyokuwa nayo. Amen, amen. Umepata shida kidogo, unasema namtafuta baba mdogo, ndiye atakayetatua hii shida. Huyo baba mdogo ana pumzi kama ya kwako. Ni kweli utamuita na uwezo, alafu atakwambia nitumie namba yako. Kesho kalala usingizi wa amani. Unamuita nani sasa? Ukiona jirani yako analala unamwamsha. Unamuita nani sasa? Na leo nitafanya mifano kwa wale wanaosinzia. Wataangusha dafu pale juu, watakwea. Usilale, usilale. Huyu aliyekusaidia jana ulimuita kwa asili ya kibinadamu, kesho hayupo, amelala usingizi wa amani. Unamuita nani tena? Eti unamuita nani? Muite huyu ambaye yuko hekaluni. Daudi anasema nikamuita Bwana akaisikia sauti yangu hekaluni mwake. Akamuita Bwana akaisikia sauti yake hekaluni mwake. Cha kwanza muite Bwana. Ana njia nyingi za kutenda juu yako. Kabla hujamkimbilia mwanadamu, mkimbilie Bwana. Utakapomkimbilia Bwana, atamtumia huyo mwanadamu ambaye ulitaka umkimbilie wewe. Amen, amen. Amen, amen. Sasa tuangalie tena, je, ni kweli kamba za mauti zipo na zinaweza zikamfunga mtu? Tuangalie kutoka kile kitabu cha Zaburi 116 mstari ule wa 3. Zaburi 116 mstari ule wa 3. Nataka leo tupate muda mzuri wa kuomba, wa kusimama kinyume na kila kamba ya mauti iliyozunguka biashara, iliyozunguka elimu ya mtoto, iliyozunguka kazi ya mikono yako, iliyozunguka kesho yako, iliyozunguka asili yako. Kwa kinywa chako utakapoamua kusimama, kwa kuwa maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Utakapovunja vunja, utakapoharibu, utakapoteketeza zile kamba za mauti zilizozunguka hilo eneo zitateketea, na lile eneo ambalo lilizungukwa kwa miaka mingi, kwa siku nyingi, litakuwa huru. Amen, amen. Kitabu kile cha Zaburi 116 mstari ule wa 3 imeandikwa, kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata, naliona taabu na huzuni. Kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata, naliona taabu na huzuni. Jaribu kuwaza, kumbe kamba za mauti zinapomzunguka mtu, kuna shida ambazo zinaweza zikampata mtu. Anasema shida za kuzimu zilinipata. Utamsikia mtu anasema mimi nina shida ya hela, mimi nina shida ya chakula, mimi nina shida ya mavazi, mimi nina shida ya kazi, mimi nina shida ya mtaji, mimi nina shida, mimi nina shida ya uzao, nina shida yoyote ile. Unamsikia mtu anasema kumbe shida hiyo chanzo chake ni kuzimu, ni shida ya kuzimu. Nina shida mimi, mtu anaongea nina shida mimi, kumbe shida hiyo ni ya kuzimu, si ya kwake. Nina tabu mimi, haya maisha hata siyafurahii. Kumbe tabu hiyo chanzo chake ni kuzimu. Saa imefika ya kusimama kinyume. Ulimwengu wa roho, inawezekana shida hiyo inatokea kuzimu ya angani, saa imefika ya kuikataa. Inawezekana shida hiyo inatokea kuzimu ya baharini ama chini ya bahari, saa imefika ya kuikataa hiyo shida. Wengi wana tabu, wana matatizo mbalimbali, kumbe chanzo chake ni kuzimu. Inaweza ikawa ya baharini, Ni kuzimu. Inaweza ikawa ya nchi kavu, imetokea milimani, imetokea mapangoni, imetokea kwenye mapoli, imetokea kwenye njia panda. Mtu ana tabu, ana shida, lakini vyanzo vyake shida hiyo imetokea kuzimu. Lakini wewe unasema ni ya kwako, mimi nina shida. Nani alikwambia wewe una shida? Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie kitu kimoja. Unapoiamuru shida itoke, si imeingia ndani yako. Ni shetani anayetumwa tokea kule kuzimu. Shetani ni roho, ana masikio. Kwa kuwa ana masikio, anapotumwa kaingie ndani ya mama yule, kaingie ndani ya biashara ile, kaingie ndani ya huduma ile, kaingie ndani ya kilimo kile, kaingie ndani ya ufugaji ule, kaingie ndani ya maisha ya mtu yule. Ana masikio, kwa kuwa ni roho, ina masikio, na anakwenda. Anapoingia anageuka kuwa vile alivyoelekezwa. Shetani ana uwezo wa kuvaa umbo lolote lile. Shetani ana uwezo wa kuvaa umbo lolote lile. Sasa anapoelekezwa na anapoingia ndani yako, kaingie ndani ya mtu yule, uwe kitu hiki, ufanyike hivi. Unasema shida zangu hazijawahi kuniisha, inatoka hii inaingia hivi. Ana uwezo wa kugeuka kuwa chochote kile. Mwanzo alikuwa hivi, kesho akawa hivi. Shida inatoka hii inakuja ile. Ni yule yule, ila anageuka. Kwa mwezi huu anakuwa hivi, baada ya miezi kadhaa anakuwa hivi. Ni yule yule. Aibu hazijawahi kunipungukia. Mimi ni mtu wa mateso tu, mimi ni mtu wa tabu tu, sijawahi kukua kwa raha katika maisha yangu, sijawahi kukua kwa raha katika maisha yangu. Hadi hapo unaponiona, maisha niliyoyapitia, maisha niliyoyapitia ni Mungu tu anajua. Unasema tu ni Mungu tu anajua. Kumbe jamaa ametumwa, amegeuka kuwa kitu fulani ndani yako. Ninapokuambia mwambie na kukataa, ni roho, ni roho, ni roho. Anakusikia, anasema mwenyewe ameshanitambua, ndio maana anasema na kukataa. Ana masikio. Kama hana masikio angekosea njia. Kwa nini amekuja kwako? Amekuja kama alivyoagizwa, hajakosea njia, hajaenda kwa mwingine. Ana masikio na ana macho. Roho ina masikio, roho ina macho, roho ina miguu, roho ina mikono, roho ina kinywa. Mungu ni roho. Mungu akasema. Mungu ni roho. Mungu akagusa. Mungu ni roho. Mungu akatembea. Mungu ni roho. Mungu akasikia. Roho ina viungo. Kwa kuwa shetani naye ni roho, anasikia. Na anapotumwa, kwa kuwa roho ina macho, inakwenda pale ilipotumwa. Ni sawa hapa, naweza nikaacha kuongea na masikio yako ya damu ya nyama, nikaongea na roho yako ambayo ndio wewe mwenyewe, nikaituma hiyo roho vyovyote nitakavyo, nikanena nayo vyovyote nitakavyo, nikiacha kuongea na masikio yako ya damu na nyama. Naongea nayo kabisa, si ni roho inasikia. Nitakavyoiapisha itafanya, nitakavyoelekeza itafanya. Kwa hiyo roho ina masikio. Kwa hiyo unavyomwambia nimekutambua, naongea na wewe roho uliyegeuka kuwa shida kwenye maisha yangu, una masikio, isikie sauti hii. Kuanzia sasa na kukataa, hama ndani yangu, na kukataa, yaachie maisha yangu, maisha ya sasa na ya baadaye, yaachie maisha yangu, maisha ya uzao wa tumbo langu, maisha ya uzao wa kiuno changu, yaachie maisha yangu. Ni maisha ya kazi yangu, ni maisha ya huduma yangu, ni maisha ya asili yangu ya tangu tumboni, yaachie. Yule jamaa aliyetumwa anasikia.
Unapomwamuru yaachie, rudi ulikotoka, hawezi kukosea njia, ataelekea kule kule kuzimu alikotoka, ndiko alikotumwa kutokea kule. Shida za kuzimu zilinipata, naliona tabu na huzuni. Kumbe shida zinazowapata watu zatokea kuzimu. Shida zinazowapata watu chanzo chake ni kuzimu. Sasa wewe mwenyewe uchukue hatua ya kuikataa ile roho iliyokuwa shida ndani yako, imeingia ikageuka kuwa shida. Inategemea ni shida gani inayokuandama, ni shida gani inayokutaabisha, ni shida gani inayokutesa. Kuomba. Ukiona una cha kuomba, mchungaji akiwa anaomba mfuatilize basi yeye nyuma. Mwisho wa siku utapokea kitu fulani chenye kukusaidia katika kuomba kwako. Biblia haijakosea. Kuna mahala fulani unamuongoza mtu, unaisikia sauti inasema, mbona mwenyewe hayuko tayari? Sasa kuwa tayari katika kutamka kwako. Unapotamka, kwa kuwa ile shida ni roho, inakuwa imesikia mwenyewe amenitambua, nilikaa kwa miaka mingi ndani kama shida, nilikaa kwa miaka mingi ndani kama tabu, amenigundua sasa, amenitambua sasa. Kwa unaposema na kukataa, anaanza kuhama. Inawezekana aliweka makao chini ya nyayo za miguu yako, imekuwa miguu ya kuwaka moto. Hata ukitumia dawa za aina gani, miguu haijawahi kupoa. Ni tatizo hilo, ni shida hiyo, inakuandama, unateseka katika hiyo hali. Leo hii ukisema nimekugundua, wewe sio kichomi, wewe ni roho. Sio kichomi, wewe ni roho. Sio kichomi, wewe ni roho. Hama, hama mahali hapa, hama mahali hapa. Huna mamlaka ya kuishi ndani ya huu mwili, huna mamlaka ya kuweka makao ndani ya hili tumbo. Hama. Unapomwamrisha anahama kweli, akigundua kwamba umemgundua. Amina, amina. Ufunuo 20, sura ile ya 20, Ufunuo wa Yohana sura ya 20 mstari wa 13 mpaka ule wa 14. Mpaka ule wa 14. Ufunuo wa Yohana 20 13 14 imeandikwa, bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Ni neno la Mungu kutoka kitabu cha Ufunuo. Linasema, bahari nayo ikawatoa wafu ambao walikuwemo ndani yake. Mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Bahari ikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake. Mauti na kuzimu nazo zikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake. Kumbe bahari ina vitu ilivyovishikilia, na mauti nayo na kuzimu nayo ina vitu ambavyo vimeshikiliwa. Lakini je, vinatoka kwa namna gani? Vinatoka Kwa jinsi gani? Bahari imebeba vingi sana, na ndipo makao makuu ya Lucifer. Ani makao makuu, ole wa nchi na bahari. Kwa maana ole wa nchi na bahari, kwa maana amefanyaje? Ametupwa chini. Bahari ndio makao yake makuu, amejieneza. Hata biashara za kishetani zinafanyika sana kuzimu ya baharini. Hata viungo na miili ya watu, biashara hizo zinafanyika sana kuzimu ya baharini. Sasa hapa tunaona bahari ikawatoa, bahari ikawatoa. Kama wafu wameweza kutolewa ndani ya bahari, inawezekana uharibifu mwingi, kwa maana ya shida nyingi, kwa maana ya tabu nyingi, kwa maana ya mateso mengi, vyanzo vyake vikuu vikawa kuzimu ya baharini, kwa kuwa ndipo yalipo makao yake, pale akaapo shetani. Sasa wafu wameweza kutoka, bahari ikawatoa. Inawezekana maisha yangu na maisha yako pia, kwa namna moja ama nyingine, inawezekana yakawa yameshikiliwa kuzimu ya baharini. Lakini nani wa kuyafanya yatoke huko? Ni yule muhusika. Bwana mmoja akauliza, niwafuate? Nitawapata? Nitarudisha vitu vyote? Akajibiwa, wafuate, ili jeshi utalipata, haikosi utarudisha vyote. Aliuliza. Na sisi leo tunamuuliza Bwana, je, ikiwa shida chanzo chake ni kuzimu na bahari ni mojawapo ya kuzimu, shida hii imetokea pale, tabu hii imetokea pale, maana yake raha yangu iko pale, furaha yangu iko pale, asili yangu iko pale. Je, nikivifuata hivi nitarejesha? Nikivifuata hivi nitarudisha? Kwa maana nitoe mfano rahisi. Mtu anapoichukua nyota yako labda ya elimu, lakini anaona kupitia elimu hii utakuwa nani baadaye. Anapoichukua nyota ya elimu, wewe unabaki kopo lisiokuwa na kitu. Hauwezi ukafanya vizuri darasani, hauwezi ukafanya vizuri kwenye hiyo safari ya elimu yako. Kama huwezi ukafanya vizuri, kilichokuwa kinasababisha ufanye vizuri, kuna mahala kimechukuliwa, kuna mahala kipo. Utakapoanza kutafuta ukombozi wa kufanya vizuri kwa namna moja ama nyingine, lazima ulimwengu wa roho Ukisake ama uende mpaka eneo la ile baraka yako, eneo la ile nyota yako iliposhikiliwa, uichukue. Sasa shida ni za kuzimu, taabu ni za kuzimu, na hii bahari inawatoa wafu. Na bahari kwa maana ya makusanyiko yake ya maji ni sehemu mojawapo ya eneo la kuzimu. Kwa hiyo kama shida imenipata kutokea kule kuzimu, ina maana mafanikio yangu yameshikiliwa kutokea kule chini kuzimu. Natakiwa niyafuate hayo mafanikio. Nisipoyafuata haitoshi, kuomba kwangu kutakuwa bure. Nimeikataa ile roho na imetii, imerudi pale. Lakini je, mafanikio yangu yaendelee kubaki pale pale? Hilo ndo swali la kujiuliza. Aliyekaa kama shida ameondoka, namtaka raha, lakini raha yupo sasa humu, alishaondolewa. Shida akachukua nafasi. Sasa kama na shida naye ameshaondolewa, raha anatakiwa aje, amani anatakiwa aje, furaha anatakiwa aje, ushindi unatakiwa uje. Kwa sababu kilichokuwa kinasababisha tabu kilichukua nafasi ya fulani. Vitu viwili haviwezi vikaambatana pamoja. Ndio maana nikupe maarifa leo hii. Ukiona unamwombea mtu pepo alimtoki, unaambiwa huyu huwa anaombewaga Januari mpaka Disemba, ana miaka 3 kuendelea alitoki. Nishakwambia mtu ni roho. Maana yake ile roho iliyoingia ya ile shida, ile tabu, ile roho ikitoka bila ile roho nyingine kuchukua nafasi yake ambaye ndio yule muhusika, huyu anakufa kifo original. Lile jengo linakosa mwenyewe, yaani hili linakosa mwenyewe. Wanapokuchomoa wanaingiza roho nyingine, ndio hiyo inaleta matatizo, tabu, shida mbalimbali. Utaikemea kemea ukemeavyo hata miaka 800, kwa sababu wanajua nikitoka tu mwili wa fulani hapa ndo basi. Ila yeye amechukua nafasi ya yule fulani na anaiga tabia za yule fulani. Lazima umuite, lazima umfuate fulani aingie kwenye jengo lake. Atakapokuja hawezi wakakaa wawili ndani ya jengo moja. Eti jengo hili lina wamiliki wawili? Hakuna. Mmiliki ni mmoja tu. Wewe uliye kopi, wewe uliokuwa unaiga, ng'oka, kwa kuwa mwenye mwili amekuja, mwenye chake amekuja. Ng'oka uyapishe maisha ya fulani, huyo ataondoka. Usipotoa hivyo, kesho ataendelea vile vile, utakesha naye. Utakula ugali maharage mwaka mzima, atoki pepo wa namna hiyo, kwa kuwa anajua nikitoka jengo la watu litabaki wazi. Kuna aliyechomolewa ndani ya hili jengo aje. Sasa kama tumemwamuru shida atoke, maana yake Mungu aliiweka furaha ndani yetu, aliweka ushindi ndani yetu, aliweka raha ndani yetu. Lakini mpuuzi mmoja, mjinga mmoja akasema, sitaki mama yule maisha yake yawe na furaha, sitaki baba yule kazi yake iwe na ushindi. Anachomoa kile kinachosababisha mafanikio, linakaa roho jingine, lakini kutokea kuzimu. Sasa limetoka, yule anayestahili kuishi ndani yako, ambaye atasababisha furaha, atasababisha amani, atasababisha upendo, atasababisha ushindi na mafanikio kwenye maisha ya sasa na ya baadaye, lazima umfuate mahala alipo. Ulishaikataa shida, raha iko wapi sasa? Kwa kuwa ungekuwa nayo shida isingekuwepo. Kwa hiyo raha kuna mahala ipo, furaha kuna mahala ipo, ushindi kuna mahala upo, mafanikio kuna mahala yapo, ila yamewekwa pembeni, kikaletwa kitu kingine ili utaabike. Unaposema naikataa, nasimama kinyume na kila mtego wa mauti. Wamekutegea mtego wa mauti, uzima wako kuna mahala fulani umeshikiliwa.
Mtego ukunase, mauti ikupate. Wamekuzungushia kamba za mauti, kuna uzima wako mahali. Unajua, unaweza ukamwona mtu anatembea lakini alishakufa tayari, amekufa angali hai, anatembea. Unamwona mtu anaishi, lakini aliyetega mtego anasema mtego wangu. Hivi leo tarehe ngapi? Tuue mtu kidogo. Tarehe ngapi? Kwa masaa. Uko tayari? Utarudi. Chagua kupanda mnazi ama kufa. Kuna mtu unamuona anatembea ashakufa angali hai. Alitega mtego wa mauti, anasema alifanya mwaka jana 2023, anasema 2024 mwezi wa 6 tarehe 25 mtego wangu utakuwa umemnasa. Napata nyama hapo, napata damu hapo, nakula na kushushia na damu. Ule mtego unakusubiria siku, unapishana naye. Hao watu hawatoki mbali, hawatoki mbali ndugu, hawatoki mbali marafiki, hawatoki mbali majirani. Fanya kazi mwenzako, fanya biashara mwenzako, hatoki mbali wanaofanya huo uharibifu. Sasa unavyopita mbele yake anasema leo tarehe ngapi? Leo ni tarehe ngapi kwa mfano? 16 eh? Bado siku ngapi kwa tarehe 25? 9. Kwa hiyo anasema na wiki moja na siku mbili mtego wangu unanasa. Lakini alitega mwaka jana kwa ajili ya Juni mwaka huu. Sema na siku 9 tu. Siku 9 tu mtego wangu nilioutega unanasa. Ila wewe hujijui. Unavaa, unakula, unafanya shughuli zako, unakwenda kanisani, unasifu, unaabudu. Unasikia neno, nendeni na amani ya Bwana, unakwenda na amani. Lakini kuna kamtego kanasubiria. Sijui tukatege kama saa juu ya mtu. Waachane na mimea na chochote chenye asili ya mimea, bali washughulike na wale wote ambao hawana muhuri kwenye vipaji vya nyuso zao. Muhuri wa Mungu, ambao hawana muhuri wa nani? Wa Mungu kwenye paji za nyuso zao. Hao washughulike nao. Maumivu yao ni kama nge wa nchi. Hawa ni nzige. Kazi ya nzige inafahamika, lakini wamepewa majukumu ya kama nge wa nchi. Walikuwa wanazuru, lakini wakaambiwa wasiwaue. Mtu anaumia, mtu anateseka, hana chapa, hana alama ya Kristo, lakini haruhusiwi kufa kwa muda miezi mingapi? Miwili. Miezi mingapi? Mitatu. Miezi mingapi? Miezi mingapi? Mitano. Wakateseka kwenye yale maumivu. Hakuna kufa. Biblia inasema wanadamu wakatafuta mauti wasiione. Inafikia mahali unaumwa unasema hili nife. Una mateso unasema hili nife. Unaitafuta mauti hauipati. Lakini cha kushangaza, hawa jamaa wana mfalme wao, lakini ni malkia wa kuzimu. Unamuona mfalme lakini ni wa kuzimu. Unamuona anaabudiwa lakini ni wa kuzimu kabisa.
Nzige anapewa kazi aitendayo nge, akikugonga na nguvu yao ilikuwa kwenye mkia, utaumia kwa miezi 5. Wa kwanza 30 za kwanza siku zinaenda, wa pili siku 60 zinakwenda, wa tatu siku 90, wa nne siku 120, mpaka miezi 5, siku 150, day 1 mpaka 150. Maumivu ya kwanza ndio yale yale usiku na mchana, unasema heri nife, mauti haikuwepo. Lakini juu yao hawa waharibifu waliotoka katika lile shimo, kwenye ule moshi, wana mfalme lakini wa kuzimu. Maana yake ni nini basi? Kumbe ukiwa hauna alama, hauna kiashiria kinachokutambulisha, kinachokuonyesha wewe ni wa upande upi, wewe ni wa upande upi, ni rahisi sana kuangamia, ni rahisi sana kuteketea kwa wepesi ama kuteseka. Hawa jamaa wamepewa maelekezo, lakini angalieni ambaye hana nini, hana muhuri. Maana yake mwenye muhuri wa Mungu hawawezi kumgusa. Ambaye hana muhuri wa Mungu, ambaye hana muhuri wa Mungu, halali yenu, chakula chenu, mteseni. Waliteseka kweli, hawakuwa na chapa ya Kristo, hawakuwa na muhuri kama ishara hawa ni watu wa Mungu, hawakuwa nao. Sasa ni kitu cha kujifunza kati yangu mimi na wewe. Kumbe inatupasa maisha tunayoyaishi, maisha tunayoyapitia, tuwe tuna alama ya Mungu, tuwe tuna alama ya Mungu. Ndio maana kuna mahali wakati wa kipindi kile cha Bwana wetu Yesu Kristo kwenye yale mateso, alitokea mwanafunzi wake akiwa anajua, akamwambia, unaona hata kutembea kwake huyu ni wa huku. Yaani kuna viashiria ambavyo vinaonyesha wewe ni wa upande gani. Viashiria hivyo vikiwa havipo, ni rahisi kupata pigo, ni rahisi kuteseka. Utasema shida hii itaisha lini? Hauna alama ambayo itapelekea, ambayo itasababisha shida ile isiwe na nafasi juu yako. Kuwe kuna kaukuta, kuwe kuna kizuizi kimekaa kuzuia kile ambacho wale waliopewa mamlaka ya uharibifu washindwe kuitimiza mamlaka ya uharibifu juu yako. Sasa ni alama zipi hizo ambazo tunapaswa kuwa nazo? Mimi sijui, wewe unazijua. Kuna alama ambayo unapaswa uwe nayo. Ni nani yule mwanafunzi alikuwa anatembea wakasema unaona kutembea kwake tu? Ni nani? Petro. Kwa hiyo tembea yake ikaonyesha ni mmojawapo wa nani? Mmojawapo wale wanafunzi wake Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa sisi hata alama ya kutembea tu kuonyesha huyu atakuwa mfuasi wa Kristo Yesu. Tembea tu, achana na mengineo, tembea tu, wewe tembea, anapita tu pale mtu sasa, yule ni mfuasi wa Kristo Yesu. Yaani yule ni mfuasi, yule mfuasi wa Yesu yule. Kwa mbali tu kuna viashiria vinavyokuonyesha. Maana yake ni nini sasa? Kama ulipewa amri, ulipewa mamlaka ya kufanya jambo fulani juu yake, sasa hapana, pale siwezi kunyoosha mkono. Yule Ni mfuasi wa Yesu Kristo. Siwezi kupiga. Siwezi. Sihitaji laana. Anaonekana tu hata tembea yake, anaonekana tu hata zungumza yake, anaonekana tu hata usikivu wake, akiwa tayari tu kusikia ni nini kinaelezewa, ni nini kinanenwa. Kwa hiyo kuna vitu vinapelekea kama ishara ya ushindi kwako, ya ukombozi kwako, endapo utakuwa una alama fulani fulani katika kumtumikia Bwana, katika kuitenda kazi ya Bwana, katika kuyaishi mafundisho ya Bwana. Sasa tujifunze kupitia neno hili na kupitia andiko hili. Inawezekana shida nyingine ikakupata kwa wepesi sana. Naita mimi mwepesi, yani umekuwa mwepesi. Ile shida inaingia kwa urahisi, sio mzito. Sizungumzii uzito wa kilo. Nazungumzia ule uzito wa rohoni, misuli ya rohoni, ubabe wa rohoni, huo ndio naozungumzia. Sasa umekuwa mwepesi. Ikitamkwa inakupata kwa wepesi. Hauna kinga. Sio kwamba hatuombi, tunaomba, lakini tuombe kwa maarifa. Unapoomba hivi, kwa kutumia maneno ya wakati ujao, unapokuwa unatamka kwa kutumia maneno ya wakati ujao, yule mshtaki anakimbilia kwa Yehova. Umesikia alivyoomba, nita, nita. Anategemea baadaye. Unataka kumjibu sasa hivi, ombi lake ni la baadaye. Namna uombavyo kunaweza kuwa kunasababisha ucheleweshaji wa vitu fulani fulani, kwa sababu mshtaki anafika amesema nita. Huyu anatarajia baadaye, anategemea baadaye. Anamwambia kwa nini unamjibu? Kwa nini unampa? Unategemea baadaye. Nilishai kumwambia mtu kwamba tupa ukavune. Sawa? Ni mundu. Nilikuwa naongelea habari ya kutupa mundu na kuvuna. Malaika mmoja anayetoka hekaluni akamwona malaika aliyeketi juu ya wingu jeupe, mkononi mwake ana mundu mkali. Akalia kwa sauti, tupa mundu ukavune, mazao yalishakomaa tayari. Akatokea mwingine mwenye mamlaka juu ya moto, akalia juu ya yule mwenye mundu mkali, rusha mundu, vichala vya zabibu vishaiva tayari, mashamba meupe, vuna. Anambia mtu tupa mundu, sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na utupa mundu na vuna afya yangu kwa damu ya mwana kondoo, na utupa mundu na ivuna asili yangu kwa jina la Yesu. Natupa mundu, nitautupa mundu, ninavuta, nitavuna, natupa mundu, nitavuna kwa jina la Yesu, na nitatupa mundu, nitavuna kwa jina la Yesu, nitatupa mundu, nitavuna. So wakati huu hata yule jamaa anakwenda anasema, umemsikia, anasema nitatupa mundu kwa jina la Yesu, ninatupa mundu. Kuna utofauti, ninatupa mundu na nitatupa mundu. Unaposema nitatupa mundu kwa jina la Yesu, nitatupa mundu navuna kwa jina la Yesu, nitatupa mundu navuna kwa jina la Yesu, utatupa kweli mundu, lakini hautavuna kwa wakati huu. Kuna utofauti na mimi nasema na utupa mundu wangu mkali na ivuna nchi kwa jina la Yesu, na utupa mundu navuna. Kuna utofauti. Jamaa akatupa mundu, nchi ikavunwa. Sasa unasema nitatupa, tegemea baadaye. Na huyu anasema natupa navuna, nitatupa navuna. Utatupa kweli, mshtaki anakwenda. Ukitaka kupewa na Bwana anamwambia amesema nitatupa, na umeshaanza kuwa muongo, achana naye huyu. Huyu aliyesema natupa na kuvuna, natupa na kuvuna, Ni wakati wake, yuko wakati wa sasa, sio wa baadaye. Sasa maana yake ni nini? Angalia katika kuomba kwako. Unaweza ukawa unaomba lakini katikati ukawa unaangamia kwa kukosa maarifa. Unachotamka ni kweli unatamka, lakini si wakati uliopo, ni wakati ujao. Wewe subiria ujao. Alafu mnapishana sasa, mbona mwenzangu kapokea? Alitamka kwa wakati uliopo, kapokea kwa wakati uliopo. Umetamka kwa wakati ujao, subiria wakati ujao utapata. Kwa mnaweza mkapishana kwa staili hizo. Sasa huyu bwana aliyepewa mamlaka juu ya kila ambaye hana alama, hana muhuri, hana chapa, wa kwako, saizi yako, tujitahidi kuyaishi yale ambayo Mungu yatupasa kuyaishi. Unapokuwa tu uko hivi hivi, hauna alama yoyote ile, jamaa akiambiwa zuru anasema hiki ndicho chakula changu, anazuru. Tumeona hapo. Na hao mabwana mfalme wao ni wa kuzimu. Nimesema shetani ana uwezo wa kuvaa umbo lolote. Akitaka kutimiza kusudi lake la kuzimu chini, anakuangalia kiu ya moyo wako ikoje. Anapoitazama kiu ya moyo wako ikoje, ana namna ya kuja kwa umbile lile kutokana na kiu ya ule moyo wako ulivyo. Baadaye unaweza ukasema ni malaika wa nuru, kumbe wa giza kabisa kabisa. Anachungulia, anapochungulia anaangalia kiu yake nini, anakuja kwa namna ile ile, kwa umbile lile. Ana uwezo, unajua ana uwezo wa kuvaa hata umbile la mwanadamu kabisa, anavaa. Hujakutana nao tu, anavaa kabisa. Kuna uzao wa kishetani katikati ya wanadamu, na huo unatakiwa uje upigwe kabisa. Uzao wa kishetani katikati ya wanadamu.